Mwaka 2008 spika wa bunge akadai wabunge wenye nia wanaweza kuzawadi halmashauri ya utozaji ushuru, asijue kuwa matamshi hayo yangemwandama hadi leo, ambapo tetesi zimeibuka kuhusu iwapo au la anaashiria uongozi mwema jinsi inavyoshuhudiwa katika idara nyingine za serikali. Kulingana naye ni kana kwamba bunge lilipakwa mafuta kwa mgongo wa chupa, akidai mkononi ana barua tatu zilizopokelewa na bunge kabla ya katiba mpya kupitishwa kutoka kwa serikali, halmashauri ya utozaji ushuru na mwanasheria mkuu, zikitoa hakikisho kwa wabunge kuwa hawatotozwa ushuru zaidi ya ule unaotozwa mshahara wao, na kusisitiza kuwa iwapo watahitajika kutenda la ziada, pawe na sheria zitakazotoa mwongozo dhabiti kuhusu ushuru wa wabunge.
If those three have been overtaken by events, that's what members were saying. We need to be told that this letter from KRA is null and void. This letter from Treasury is null and void. The opinion from Attorney General is null and void.
I have not received any other communication from those three offices.
Ni suala ambalo limeonekana kutifua kivumbi hata zaidi, wabunge wakitishia kusambaratisha shughuli za bunge iwapo suala hili litakosa kushughulikiwa kwa umakini, huku Marende akisisitiza kuwa maji yakizidi unga hatakuwa na budi ila kulipokea suala hili kwa mkono ulio wazi bungeni.
Hata ukinisukuma mpaka wapi, mimi nitangoja. Kama inatakikana nifanye uamuzi, uamuzi nitafanya bungeni.
Members of Parliament are paying tax on pay as you earn, not as pay as you receive. Yeah?
Iwapo au la joto hili litatulia hivi karibuni ni kitendawili kisichokuwa na jibu, huku mwendesha gurudumu la bunge akionekana kutolegeza kamba na Wakenya nao kusalia kujiuliza iwapo kipengee 210 sehemu ya 3 cha katiba mpya kinatafsiriwa visivyo au wabunge wamesalia kuwa wenye kujitakia makuu.
Sasa maneno yangu hapo iko hivyo, na sitasema zaidi ya hapa. Hata mkinisukuma watu wa magazeti, mimi kazi yangu sifanyii kwa magazeti, mimi kazi yangu nafanyia bungeni.
Haya yanajiri huku tume inayoshughulikia masuala ya bunge chini ya uongozi wa spika wa bunge ikitarajiwa kufanya kikao siku ya Jumanne wiki ijayo kwa lengo la kulipigia msasa swala hili, isijulikane iwapo au la wataweza kuafikiana. Zubeida Koome, KTN Leo, Jumapili.